Fahari, ajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Una nini we mlemavu? Au ni njaa inakusumbua?
Bila nikwambie, kama maka ishinda na wewe, basi sisi walimwengu tutakufunza.
Sasa sikiliza Sule, usinipande kichwani, na kabla kijiji kizima hakijaniona mbaya, fuata shughuli zako.
Mbavu sana wewe, unanitishia mimi?
Oh, naona wewe tunapandana kichwani sasa.
Unanitishia mimi wewe?
Naona tunachezeana haya.
Angalia.
Mke wangu, waonaje wale watoto wa Mbogo?
Ni wazuri na ni werevu.
Ah, mke wangu, wewe hunielewi. Mimi namaanisha muda wa chambo kula na samaki umefika.
Unajua unaniudhi na hiyo misemo yako.
Yaani namaanisha hivi, muda ule umefika, hasa ule Dora alivyokuwa mzuri.
Pumbavu wewe mwanaume. Utakuja kuitwa mchawi na hizo tamaa zako. Yaani watoto wadogo kama vile mnataka kuozesha wewe na kakako. Punda mtoto wewe.
Yaani hivi mimi nilikuwa naona nimeweke mjanja. Kumbe nimewa mbuzi tu. Mali yangu liliwa bure Mungu mimi. Sasa itabidi nifanye hivi. Nioe bibi wa pili ili heshima yangu ibaki pale mahali pake. Mbavu mkubwa wewe.
Ishia hapo hapo. Kuna vyombo ndani vyataka kuoshwa, alafu aziona zile nguo pale pia zataka kufuliwa. Wewe unataka kuja kukaa, we vipi?
Mama, leo si zamu yangu kuosha vyombo. Isitoshe, kila mmoja ajifulia mwenyewe nguo zake.
Wewe mamako yuko makabrini, mimi sio mamako. Nakupa dakika hizi mbili uwe umemaliza kazi zote zenye nimekupa. Alafu njoo. Njoo, sogea hapa. Ole wako, nije nisikie swala lolote umemwambia mjomba wako. Utanitambua mimi sifai wewe mtoto. Hebu nipishe mimi. Shwai ni wewe.
Mjomba, muda wangu wa kukaa hapa kijijini ulikwisha, ila kampuni imeniongeza siku kadhaa za kupumzika sababu ya utendaji wangu mzuri wa kazi.
Nafurahi sana kusikia hivyo mwanangu. Na usisahau, unapoenda kazini endelea kutia bidii na Mwenyezi Mungu atakuacha.
Nalifahamu hilo mjomba. Hata hivyo, kampuni imeniahidi ninaporudi kazini nitaongezwa cheo. Hivyo basi mazingira hapa nyumbani mjomba yatabadilika.
Vizuri sana mjomba. Aya, acha mimi nitoke niende kurusha bao na wazee wenzangu. Nataka niwaonyeshe kwamba Dalu ndio mfalme wa bao hapa kijijini na hata mkoani kote.
Sawa sawa mjomba, ila kesho nitakufunga mjomba.
Wewe ulisikia wapi? Mwanafunzi kafundisha mwalimu. Wewe hata ule nini huwezi nifunga mimi hapa.
Sawa sawa mjomba.
Ah, regesha mkeka ndani.
Ah, sawa mjomba.
Ah, shemegi.
Sasa hizi shemegi.
Salama tu. Afadhali nimekukuta shemegi yangu. Na ujumbe wako mimi.
Shemegi, hutaacha mambo yako wewe. Haya, niambie kilichokuwa kinakuleta kwangu.
Shemegi, samahani sana kama nitakuwa nakosea. Ila nyinyi mwalionaje hili swala la kumuoza mwanenu Dora? Maana naona amekuwa mimi.
Shemegi, hebu acha utani wako.
Naima, mimi siko kwa utani, nachongea na maanisha. Hivi mtaendelea kumsomesha mtoto mpaka lini? Simuozeshe mtoto mpate pesa.
Sawa, nimekuelewa. Jambo hilo ni zuri, lakini shida ni kaka yako.
Hapo sasa. Sasa nataka unisaidie kitu kimoja shemegi, na kuomba. Ongea na kakangu, mpe mahaba yote uliyofundishwa na kungwi, mpaka kisha anaingia kwenye mstari wako, alafu majibu utanipa shemegi.
Hilo halina shida shemegi, Nitalitimiza kama utakavyo.
Basi nitafurahi endapo utalitimiza shemegi yangu.
Sawa, mimi nilikuwa naelekea hapo kwa rafiki yangu Rehema.
Oh, pale chini?
Mm.
Sawa basi acha tuongozane. Na mimi nirudi.
Sawa. Mume wangu huyo.
Kwema mke wangu.
Kwema. Karibu mume wangu. Karibu mume wangu.
Nashukuru sana mke wangu.
Pole kwa uchovu wa kazi.
Nashukuru. Niambie, mbona uko peke yako hapa nyumbani?
Debora nimemtuma kwa mjomba wake, ila huyu Dora sijui yuko wapi.
Mke wangu, unamaanisha nini ukisema hujui Dora yuko wapi?
Mume wangu, nilikuwa nikikwambia huyu Dora ana tabia mbaya, ila wewe unamtendekeza sana huyu mtoto.
Mke wangu, mimi namtendekeza Dora? Kwa nini mtendekeze Dora? Haitatokea hata siku moja mimi kumtendekeza Dora.
Sawa, ila samaki mkunja angali mbichi, isije kesho ukajuta.
Fahari? Fahari? Fahari mwanangu.
Una nini we mama?
Sasa una nini mwanangu wewe? Mbona sikuelewi?
Sina muda wa kukusikiliza, na kama ulionitia ni haya, mimi nataka kuondoka.
Na nilikwambia oshe vyombo. Umeanza kuosha vyombo, uteke maji. Wewe ndo huyo mwanzo unaondoka.
Sikiliza, hizo kazi mimi siwezi kuzifanya. Yaani nitakuwa naonyesha unyonge kabisa. Na kama ulikuwa unataka kuoshewa vyombo, sunge za mtoto wa kike basi.
Fahari mwanangu, fika hapo mwanangu. Fahari? Fahari!
Wewe kazi yako kula chakula cha bure tu wewe. Sasa acha nikwambie, tafuta pa kwenda, tumekuchoka.
Dada, kosa langu liko mpaka mnifanyie hivi?
Mimi sio dada yako. Sasa sikiliza, nenda kachote maji. Na usisahau leo zamu yako kutafuta mboga.
Lakini dada.
Lakini nini? Sitaongea tena, shetani mtoto wewe.
Mume wangu, unachokifanya sio sahihi. Badala ya kutafuta watoto wako wenyewe, wewe unasimama kidete kuharibia ndoto za watoto wengine.
Hivi nikuulize, wewe una akili kweli? Mimi siharibu, mimi natengeneza wewe.
Tunatengeneza. Wale watoto wanahitaji kusoma na wanahitaji mapenzi ya wazazi wao.
Eti kusoma? Hivi wewe ulisoma ukafikia wapi? Wewe si ulishia kuolewa na mimi ambaye hata shule kwenyewe sikuenda.
Ubaya wako mume wangu, wewe ni mshindani na utakuja kufa na ushindani wako. Isitoshe, serikali imekataa utozie huko jela.
Alafu usindishie nyau, sawa? Niondokee hapa kabla sijakupiga mbwa. Hebu ondoka hapa.
Mimi naondoka ila sikia.
Alafu usinitafute wewe. Mwehu mkubwa wewe.